Wengi walikuwa wanasimamia ile shule ni viongozi wa CCM kina Matumbe. Sasa Chadema wakafikiri kwamba wataona sifa. Lakini nikamwambia shule ukishajenga ni ya umma, ni ya serikali. Hakuna mtoto ataulizwa chama cha siasa. Na wanafunzi hawafanyi siasa, ile wazazi wanakuwa na vyama vyao. Ile shule imesimama na inafanya vizuri sana. Kwa hiyo hapa msiingize siasa kwenye maendeleo. Sawa ndugu zangu? Je, mkikutana hapa panga mipango ya kujenga shule. Mkishatoka kwenye maendeleo, kwenye vijue huko, aliendelea ya kwenu, lakini shule iende. Sawa sawa? Na mimi kwa sababu nilisikia sikia maneno hapa. Bunge likiisha mwezi wa 7 tutaangalia mlikofikia, si ndio? Sasa tunaona huyu amepiga 200,000, kwanza sikumwandaa, tumeambizana hapa 200,000. Tungemwambia angekuja na milioni. Sasa nikija na watu kama hao 20 mnasemaje? Na mimi nitawaleta. Yaani nikirudi mwezi wa 7 mkutano wa kwanza mkapo umeweka rekodi hapa. Yaani nikitoka bungeni, mkutano wa kwanza wa hadhara hapa. Hatufanyi center. Eneo la tukio. Mbwa wao kwenye eneo nini? Na mchuzi wa mbwa unanyoa ukiwa wa moto. Tutapiga mkutano hapa na nitakuja na wadau. Kwa mwenye simenti, mwenye mabati, mwenye madawati huku. Hii shule kwa serikali asubuhi kiputankio. Sawa?
Kwisha.
Mama Samia oye! Kwamba mkataba wetu sisi hapa ni miaka 5. Mimi na Mheshimiwa Sagara. Na ni vizuri zile ahadi ambazo tulitoa mkawa mnatiki. Mimi najua tunaenda vizuri.
Ni kweli mheshimiwa.
Tuliahidi vitu vingi Sirari, lakini sehemu kubwa ya vitu vile tumefanya. Inawezekana tusifanye 100%, lakini sehemu kubwa zile ahadi tutafanya. Nchi tuna ahadi ambazo alitoa Mwalimu Nyerere mpaka leo hazijaisha, si ndio? Kama ambavyo kwenye familia yako kuna mambo unataka kufanya lakini mengine unafanya na mengine unashindwa. Najua kuna mradi wa maji hapa ambao pia wakina mama wananufaika. Niliambiwa wakati fulani kuna changamoto, lakini tumeongeza ule mradi. Tumepata mradi mkubwa kutoka Ziwa Victoria wa bilioni 138. Tumekubaliana kujenga tenki hapa Mlima Sirari lita za kutosha. Baada ya kufikisha hapa sasa maji yatashuka. Naamini Sirari nzima, Gwitiro, Pemba, tunataka maji haya yaende mpaka kule Mbugi. Mbugi na Pemba hakuna vyanzo vya maji kabisa, na mpaka sasa hakuna mradi wa maji pale. Lakini mradi huu kutoka Ziwa Victoria ambao Mama Samia ametupa utasaidia pia kuokoa jahazi. Na maji wakija Sirari yatashuka mpaka Mbugi, yataenda mpaka Nyamwaga, yataenda mpaka kule Nyamongo. Ndio mpango uliopo na kazi imeanza. Kwa Mheshimiwa Diwani, watakapokuwa wanajenga tenki, kama kuna changamoto tuwe tunawasiliana. Wana design na kujenga, wana design na kujenga. Kwa kama kuna maboresho tena kwa tunafanya hivyo. Lakini tulizungumza habari ya taa, tumeweka sehemu na Mheshimiwa Diwani amesema kinachofuata tumepata fedha milioni 13 tunakuja kuweka taa hapa sokoni.
Makofi jamani.
Kwa akina mama na wafanyabiashara, akina mama na wafanyabiashara sokoni hapa sasa nyie inaweza kuwa hudumu masaa 24.
Huku lini hapa pakubwa mama.
Tulichokubaliana ukanda huu ni kwamba tufanye ushindani na Kenya. Na tunafanya assessment kuanzia kule Mtumwamu kule. Tunakuja mpaka hapa mpaka kule Nyanungu. Tutakuwa tunaboresha huduma kwamba kama ambavyo wenzetu upande wa Kenya wanapata huduma nzuri na sisi pia tuweze kuboresha katika eneo hili. Hili jengo limeshatumia milioni 16. Wametumia milioni 13, bado kuna milioni 2.46. Lakini jana tulikuwa kwenye kikao cha kamati ya mfuko wa jimbo kama ambavyo diwani amewatambulisha. Tulikubaliana kwamba eneo hili likamilike ili hata wakati wa jua na wakati wa mvua watu wajikinge. Kwa hiyo tumeongeza fedha nyingine milioni 5 itakuja hapa tena.
Makofi jamani.
Na tumekubaliana na mtendaji kwamba hiyo milioni 5 ikija wataongeza hizo milioni 2.4. Ina maana jengo litakamilika lianze kutumika. Najua itakuwa watu wote hawawezi kuingia humu, lakini sehemu ya watu wengi wataingia hapa. Nimepata hoja hapo. Kuna mmoja amechomekea akasema anauza hapo mkaa. Amesema wanaomba ile sehemu angalau wafunge tu maturubai. Waweza kuweka turubai kubwa hapo, maana yake na wenyewe pia wakati wa mvua na jua watajikinga na mvua na jua. Na kuweka turubai haizuii kufanya chochote. Kama unataka kujenga eneo hilo unaondoa tunaendelea, si ndio?
Safi kabisa mbuyu.
Mwenyekiti wa soko yuko wapi?
Anko baane kwa hiyo.
Mwenyekiti wa soko yuko wapi? Eti hilo linashindikana kwani? Yule mama yuko wapi aliyeomba?
Yuko hapo.
Yeye babaki kwenye mkaa. Mimi nafikiri tena mheshimiwa diwani, kwa sababu turubai kama kiasi gani hapo bwana? Tukikisia. Asiji
Atika tumacha na bumbu. Anko baane bro.
Kwa sababu ni vitu vya kawaida kabisa kwamba wao wanaweka tu, wanaweka nguzo hata sita. Wanaweka pale moja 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 moja, afu kote wanapiga turubai. Kwa wale wote wanakuwa ndani. Kwa hiyo ikinyesha mvua watakuwa